Mimi naitwa Meja Edward Foin Gowele, ndio mkuu wa wilaya ya Tarime. Lakini kiufupi nilikuwa nikihudumu katika wilaya ya Rufiji ambayo iko mkoa wa Pwani. Na kule kuna misitu mikubwa sana ambayo TFS wanafanya kazi kubwa ya kuilinda. Kwa hiyo nimekuja Tarime ili tuweze kushirikiana kwa ajili ya kuleta maendeleo ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo naomba mnipokee, tushirikiane pamoja tuweze kufanya kazi pamoja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Meneja TFS na meza kuu, itifaki imezingatiwa pamoja na wadau wafanyabiashara wa mazao ya misitu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutukutanisha hapa leo, lakini pia kushiriki katika kikao hiki muhimu sana kwa ajili ya masuala mazima ya uvunaji wa misitu, lakini uvunaji ambao ni endelevu. Lakini pili, nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo amekuwa kinara katika kusimamia misitu yetu, lakini pia na mazingira. Sote tunajua yeye ndio kinara wa usimamizi wa mazingira, utunzaji wa mazingira, lakini pia amekuwa akisisitiza matumizi ya nishati safi kwa ajili ya kupikia, ikiwa na maana tutoke kwenye matumizi ya mkaa tuingie kwenye matumizi ya gesi ili tupunguze uvunaji wa misitu na tuwe na misitu ambayo ni endelevu, ambayo itatunufaisha sisi wote kama wanaTarime, lakini kama Watanzania. Lakini tatu, nishukuru kwa kupewa nafasi hii kuja kushiriki nanyi katika kikao hiki muhimu sana cha uvunaji cha wafanyabiashara ambao wanajihusisha na uvunaji wa mazao ya misitu, lakini pia tukiwa kama wadau wakubwa wa misitu. Naamini ninyi mkiwa kama wadau ni wapandaji wazuri wa misitu na wahifadhi wazuri wa misitu, si ndio jamani? Ndio, sivyo? TFS ni wakala wa misitu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia misitu yetu, lakini pia kuhakikisha wanasimamia biashara hii ambayo ni ya uvunaji wa misitu, lakini biashara ambayo inatakiwa kuwa endelevu. Tuvune uvunaji ambao ni endelevu. Tunatambua kwamba tangu mwaka 2010 TFS ilipoanzishwa na kuzinduliwa rasmi 2011 wamefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba misitu yetu inaendelea kuwepo, lakini inakuwa ni misitu yenye tija kwenye jamii zetu. Hongereni sana TFS kwa kazi kubwa ambayo mmekwisha ifanya. Kwa kuwa ninyi ni wakala wa serikali na ambao mna jukumu kubwa la kusimamia rasilimali za misitu au rasilimali zitokanazo na misitu, mna wajibu mkubwa sana wa kuishirikisha jamii ambayo ndio hii, katika kuhakikisha kwamba tunasimamia misitu yetu na hii rasilimali ya misitu ikiwa ni pamoja na mazao yote yanayotokana na misitu. Natambua tunayo misitu ya hifadhi, lakini ipo misitu ya kupandwa. Yote hii TFS wana wajibu wa kuisimamia wakishirikiana na maafisa misitu wa halmashauri ambao tunao. Sijui kama wapo hapa maafisa misitu. Okay, vizuri. Hongereni nyinyi kwa kazi nzuri, kwa sababu Tarime inapendeza. Maanake misitu mmeisimamia vizuri, lakini pia hongereni wananchi wa Tarime kwa kuifanya Tarime kuwa ya kijani na yenye miti ya kupendeza. Kwa hiyo hii kazi kubwa mmeifanya ninyi. Najua mnafanya kazi ya upandaji, lakini pia tunayo misitu ya hifadhi ikiwa ni misitu ya asili. TFS ndio kama wasimamizi wa sheria ya misitu, lakini pia tunajua zipo kanuni, taratibu na miongozo ili kufanya uvunaji huu uwe endelevu. Ni lazima tujue tuna kizazi ambacho kitakuja, lakini lazima tujue kwamba kuna kizazi kilichotangulia ambacho kilitunza misitu hii, kilihifadhi misitu hii. Leo kizazi hiki tumeweza kuikuta misitu hiyo na tunaifanyia kazi, kwa maana kuifanyia kama biashara. Kwa lazima tuhakikishe kwamba uvunaji huu au matumizi ya rasilimali za misitu yanakuwa endelevu. Ni kwa nini yanakuwa endelevu? Kwamba ni lazima tuhakikishe tunaitunza, tunaipanda, lakini pia tunafuata miongozo na taratibu za uvunaji. Najua TFS huwa mnafanya inventory ya misitu tulionayo, lakini pia kutambua miti ambayo inatakiwa kukatwa na isiyotakiwa kukatwa. Kwa ninyi ambao ni wadau wafanya biashara, niwaombe sana Tuzingatie zile sheria, taratibu na miongozo ambao wenzetu wenye dhamana ya kusimamia misitu wamekuwa wakileta kwetu wakishirikiana na maafisa misitu wa halmashauri. Tukifanya hivyo, tutafanya uvunaji huu unakuwa endelevu, na tunatambua miongozo hiyo inaelekeza namna nzuri ya kusimamia misitu yetu, namna nzuri ya uvunaji, namna nzuri ya usafirishaji na namna nzuri ya kufanya biashara ya mazao ya misitu. Tukizingatia hayo yote, tutakuwa na uvunaji endelevu. Tukizingatia hayo yote, tutakuwa ni wahifadhi wazuri wa misitu ambayo tunayo kwenye maeneo yetu. Haya majukumu yote TFS mnayo mkishirikiana na maafisa misitu wa halmashauri kwenye maeneo yetu. Nisingependa sana pawepo na uvunaji holela, pawepo na uvunaji usiozingatia sheria, pawepo na uvunaji usiozingatia miongozo na kanuni ambazo tumewekea. Natambua kwa nafasi nilionayo kama mkuu wa wilaya, mimi ndio mwenyekiti wa uvunaji wa wilaya, si ndio? Na kama ni mwenyekiti, basi nitakuwa pamoja na ninyi kwa hiyo tunasimamia. Na mimi naamini wananchi wa Tarime ni wasikivu sana. Tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha tunafanya uhifadhi wenye tija, uhifadhi ambao una manufaa kwenye maeneo yetu, lakini manufaa kwa nchi yetu. Natambua wafanyabiashara wote wameshasajiliwa. Niombe wale wengine wote ambao hawajasajiliwa kwenye biashara hii, hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa ni vyema wale ambao hawajasajiliwa tujisajili, sisi tuweze kutambulika na tuweze kuwa washiriki wazuri kwenye biashara hii ya mazao ya misitu. Lakini pia wale waliosajiliwa kufuata taratibu zote za uvunaji na usafirishaji wa mazao ya misitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Najua vyombo vya usafiri lazima visajiliwe na vitambulike, lakini pia najua tuwe na utaratibu wa kuendelea kupanda miti kwenye mazingira yetu. Tusipopanda kesho tutavuna nini? Eti wadau. Na kama vizazi vilivyotangulia visingepanda na kuhifadhi, leo tungefanya biashara ya mazao ya misitu? Tusingefanya. Kwa hiyo naomba liwe ni jukumu la kila mmoja wetu kwenye nafasi yake kuhakikisha kwamba anapanda miti lakini anahifadhi misitu tulionayo, ili tuwe na uvunaji endelevu. Kesho sisi tutazeeka, Gowele zitakuwepo, si ndio? Na wewe hautakuwepo. Leo watoto wetu watakuwepo, wajukuu wetu watakuwepo. Basi wakute sisi kizazi hiki tulipanda miti ambayo na wao watafanya biashara kama sisi ambao tunafanya biashara. Lakini wakute kwamba tumehifadhi mazingira, kwa sababu mazingira ukiyatunza na wewe yatafanyaje? Yatakutunza. Kwa sababu miti ni uhai, si ndio jamani? Kwa nini tunasema miti ni uhai? Kwa sababu ina manufaa makubwa katika maisha yetu, na tuna mahusiano makubwa kati ya miti na sisi binadamu. Tunajua miti ndio inayosababisha tupate mvua, lakini miti inazalisha oxygen. Kwa ni vyema kila mmoja kwenye nafasi yake, kuanzia ngazi ya familia, ahakikishe kwamba anapanda miti, lakini sio kupanda miti tu, kuhakikisha kwamba anaitunza ile miti. Na niwaombe TFS, najua tuna program nyingi za upandaji wa miti pamoja na misitu. Ile survival rate lazima tuiangalie. Tunaweza kama tunapanda miti lakini hatuzingatii survival rate ya miti ambayo tumepanda. Najua tuna target za upandaji wa miti. Kiwilaya target yetu ni nini? Ni kiasi gani? 100,000. Je, tumefikisha kwa mwaka huu ambao tunakaribia hizi mvua zinazokuja? Tunazifikia kipindi tunazivuka, na hii tutafanikiwa kama tutaishirikisha jamii vizuri. Na naamini wananchi wa Tarime ni wasikivu sana, watazingatia. Lakini maafisa wa TFS mhakikishe kwamba mnagawa miche kwa wananchi. Lakini tusisahau kupanda miti ambayo inalingana na mazingira yetu. Tunayo miti ambayo ni ya kigeni tuipande, lakini tupande na miti inayolingana na mazingira yetu. Lakini vile vile tuhakikishe tunatoa na miti au miche ya matunda ili wananchi waweze kupata lishe pia. Tusambaze kwenye taasisi zote za umma, kwenye vituo vya polisi tugawe miti, kwenye magereza tugawe miti, kwenye mashule tugawe miti, hasa hasa ya matunda kwenye eneo la shule, ili tuweze kuongeza lishe ya vijana wetu. Wadau, niwaombe tuwe washiriki wazuri kwenye kuhakikisha kwamba tunapanda hii miti, tunaitunza, Hiyo miti ambayo tunayo kwa ajili ya uendelevu wa uhifadhi kwenye maeneo yetu. Tutakapokuwa tunapewa miche ile, tutambue maeneo maalum ya kwenda kupanda, ikiwa ni pamoja na kwenye maeneo yetu binafsi. Tuko pamoja wadau, ili kizazi na kizazi kije kikute miti. Kata mti, panda mti. Na miti ni uhai, ukiitunza na yenyewe itakutunza. Kwa hiyo ni vyema sote tuwe tunatambua hizo. Najua zipo changamoto nyingi za uvunaji holela, uchomaji moto, lakini pia kuvuna bila kufuata taratibu za uvunaji. Niwaombe wadau wote wote tuimbe wimbo mmoja kwa kuzingatia hatuchomi moto ovyo, hatuvuni pasipo kufuata mpango. Najua tunakuwa na mpango wa uvunaji ambao ule umepatikana baada ya kufanya inventory ya miti tulionayo na aina ya miti ambayo tunaivuna. Basi tuwashirikisha wananchi ili waweze kufanya uvunaji endelevu, lakini pia kwa kuzingatia mpango. Tusipozingatia mpango, maanake tutavuna kiholela. Tutavuna hata miti ambayo hatukustahili kuivuna. Tutavuna miti ambayo haijafikia sifa ya kuvunwa. Tuko pamoja? Lakini waombe TFS na nyinyi ambao ni wasimamizi wa sheria hizi pamoja na maafisa misitu, wananchi wetu wanahitaji elimu ya namna ya kutunza miti, lakini namna ya uvunaji. Ni vyema tu tunaandaa makongamano ya mara kwa mara ili kuweza kuelimisha. Lakini tunapofanya shughuli hii, najua kuna kipindi wanakiuka. Naomba tuzingatie sheria, tusimuonee mwananchi kwa sababu anajitafutia riziki. Wote tuwa treat equally na tuwaelimishe. Wakati mwingine mtu anakuwa haelewi, tukimpa elimu ataelewa na atakuwa mtunzaji mzuri, atakuwa mshiriki mzuri kwenye uhifadhi wa mazingira yetu. Ndugu wananchi, niwaombe ambao ninyi ndio wadau kwenye sekta hii ya misitu, tuendelee kushiriki na kutoa ushirikiano kwa maafisa wetu ambao ni maafisa wa TFS, lakini maafisa wa misitu wa halmashauri, ikiwa ni pamoja na jamii zetu. Najua hapa si wote wanatarime ambao tupo, lakini tumetoka kwenye mazingira tofauti tofauti. Tubebe ujumbe huu kwenda kwenye mazingira yetu na tuendelee kuelimisha jamii iendelee kutunza misitu, iendelee kuhifadhi mazingira, lakini pia tuendelee kuzingatia ule mpango wa uvunaji ambao tumejipangia ndani ya wilaya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi niwashukuru na niwapongeze wengi kwa kuja kushiriki. Nimeambiwa hapa wasafirishaji pia wapo wenye magari na pikipiki ambao mmekuja kushiriki kupata elimu hii. Najua kuna mawasilisho mengi ambayo mmeshawasilishiwa, lakini na mengine yanaendelea kuwasilishwa. Niwaombe tuendelee kuzingatia mawasilisho hayo ili kila mmoja akitoka hapa amepata elimu, sio amekuja bure. Lakini pia tutaepusha migogoro baina yenu pamoja na wale wasimamizi wa misitu kwenye mazingira yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwatakie siku njema. Nilitamani niwe nanyi kuanzia mwanzo mwisho, lakini asubuhi nilikuwa na kikao na mkuu wa mkoa na ndio nimeingia.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.